Sasa tumezungumza na bwana harusi mwenyewe aweze kutuambia kwake yeye baada ya tukio hilo sasa. Kwake yeye kwenye moyo wake amelipokeaje? Msikilize hapa.
Ndugu yangu, yani unajua kitu kimoja, mimi sitaki niongee na vyombo vya habari kwa sababu kana kama vile ninafanya uzalishaji kwa upande wa mke wangu kule, na mimi mke wangu mimi ninampenda, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii kitu sasa inapokuwa inajadiliwa hivi, inaongelewa hivi, mimi ninakosa ule yani kwamba ule uhakika kwa sababu yes, siku moja mke wangu atanisamehe, tutaishi pamoja. Kwa kitu mimi ninachowaomba, ninaombeni tu yani nisamehe katika hili, niache kwanza nipate kwanza utulivu kwanza, ili Mungu aweze kufungua neema yake niweze kuishi na mke wangu.
Mm.
Kama mtaweza kunisaidia, nisaidie kuelezea kwa upande, yani mfanye majadiliano kwa upande wa mke wangu, ili kusudi mjue labda maana mimi naona kama mimi nakuwa ninajitetea sana, mimi sina makosa.
Mm.
Hebu fanyeni mahojiano kule kwa upande wa mke wangu kule, wao waseme bana, huyu madhaifu yake ni 1 2 3, wayasema madhaifu yangu mimi kule.
Mm.
Mimi sababu nimeshaongea sana, nishaongea sana mimi kwa upande wangu. Kwa mimi naomba mwatafute wale kule, wao waseme madhaifu yangu mimi ni madhaifu gani waliosababisha wenyewe kwamba hili jambo wasilitekeleze.
Mm. Kwa sababu mkeo anasema tukuulize wewe una madhaifu gani, ama tukuulize madhaifu yako ni yepi.
Hivyo
Kuna chochote kwani ulikifanya ukweni ambacho kilikuwa kibaya?
mimi nimeshaongea sana, nishaongea sana mpaka leo nimeshaongea sana na mimi tayari nishaingia tayari hofu ile kwamba hapa sasa kama kumpata mke wangu.
Eh. Mm.
Kwa mimi ninawaomba, kwa kuwa mimi tayari nishaongea sana, basi kama anasema hivyo, nyie kule semeni kwamba hivi yeye ameshaongea sana, na nyie semeni madhaifu yake ni yapi.
Mm.
Kwa hiyo bwana Futa Kamba anatufundisha. Tukifika
Anatufundisha namna ya kuzungumza.
kule swali la kwanza tumuulize bi harusi.
Japo bwana harusi kazungumza mengi, mengine sijaweza kuyapandisha hapa. Amezungumza mengi nyeti. Amezungumza mengi sana. Yaani nalalamika.
Zile za ndani zile kabisa. Amelalamika sana.
Ambazo yani hazifai pia hata kuzipandisha hapa Zura. Sasa msikilize babu harusi anaendelea hapa.
Na katika jambo lolote lile kuna hata kama ukiwa sahihi, utakuta watu katika watu 10, watu 8 watakusema kwa jema, wawili watakukosoa.
Mm.
Sasa inakuwa ni kitu ambacho mimi akinitengenezei taswira nzuri ya kisaikolojia,
Sawa sawa, lakini wewe mwenyewe mkeo unampenda.
na ninampenda, na ndio maana sitaki mimi ni leo haya mambo kuyafanya kuwa yani kuongea sana, kwa sababu ninapoongea sana kule mimi nahisi kama vile nakuwa ninawaharibia.
Lakini kumbe tatizo manake mkeo anasema inasemekana tatizo lilianzia kwenye send off kaka. Sasa kwenye send off ulifanyaje kaka? Au ulilewa sana ndugu yangu?
Sasa hapo yani kama mfano ningeelewa sana, si ninge mle kwenye ukumbini nilijitapikia, nilijikojolea, nilivunja viti, nilipigana, yani nisikia nikwambie, mlevi kama mlevi anapokuwa amelewa lazima ataleta vurugu.
Mm. Mm.
Sasa ina maana sasa wewe piga simu kule uwaulize, je, alikuwa nani au mimi nilicheza na mwanamke gani mle ndani, au labda nilifanya kituko gani cha mle mpaka watoto wakasema kwamba ya huyu yani kwamba tafuta vile viashiria vya mtu akiwa amelewa, uulize kule swali, huyu alikuwa amechangamka kwamba amelewa, je, ni vitu gani alivyovifanya? Akikwambia hivyo uvithibitishe, ndipo kwamba nilikuwa nimelewa ama sijalewa.
Kwani kabla ya hapo kulikuwa na utofauti wowote kabla ya send off, maandalizi ya harusi? Wao wenyewe sasa ukweni kuna namna yote labda walikuwa na kunyanyapaa, wakupendi na nini?
Mimi sitaki nizungumzie kwa chochote kuhusu habari tena, kwa sababu nishaongea sana na hili jambo linaonekana kama mimi ninakuwa ninawachafua kule, wakati kumbe mimi sio dhamira yangu na wala sio nia yangu hiyo.
Mm.
Nafsi na tamani kama vile tunge, yani sema ndo mpanda tena mbali. Ingekuwa hapa hapa Dodoma hapa tungeenda tukatafuta familia zote mbili.
Na mwenyewe ndio anatamani sana kitokee hicho kitu kwamba huku na huku anampenda sana mke wake.
Familia zote mbili zikae, kwa sababu mwenyewe bwana harusi bado anaonekana anampenda sana mke wake. Ila hata mwanamke inawezekana pia naye anampenda bwana harusi, ila hatuwezi jua, unaweza kuta hapa katikati kuna vishinikizo.
Lakini ndo ndugu vya watu.
Kwa sababu mtu wewe from nowhere tu ukatae, lazima kuna kitu labda amepandikizwa maneno. Na natumai watu wenye busara wapo kutoka pande zote mbili, wanaweza kukaa chini na kujua kiini cha tatizo ni nini.
Alafu wao wanakubali vipi kukaa na mtoto wao aliyekuwa hana talaka?
Hapo sasa.
Yaani talaka hana. Yaani mnakubali vipi kukaa na mtoto wenu aliyekuwa anatakiwa kwenda kwa mumewe?
Hapo sasa.